Karibu katika sehemu ya 8 ambayo ndiyo sehemu ya mwisho ya riwaya yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Masaa 840 au Siku 35 za Binti wa Rais. Hii ni riwaya ambayo imeandikwa na mtunzi Fabian Babuya ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0621567672. Lakini unaweza ukatupata pia Simulizi Club kupitia nambari ya simu 0743217523. Lakini pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club. Hii unayoisikia ni sauti ya Pasco Tuliano. Alikuwa hajamaliza maelezo yake hata baada ya kujua ukweli, nilijikuta bado nanyong'onyea sana. Sasa mimi mtoto wa waziri mkuu na mzidi nini kwenye maisha yangu cha kuvutia mbele za watu? Lakini sikupewa nafasi ya kuwaza sana, maana aliendelea. Sasa hapo ndipo Penny alipoamua kuanza kutafuta mwanaume wa kumfanya Karim aache kumsumbua, na mipango yake ilikuwa ni kutafuta mwanaume ambaye atamlipa kwa muda mfupi, kisha wakimalizana waachane, yani kila mtu ashike njia yake. Ila haikuwa hivyo kama alivyodhani yeye. Alitamani aongee na baadhi ya watu ambao anajuana nao, lakini aliona kama atakuwa anajidhalilisha. Hivyo akaamua kutulia kidogo na kutafuta mwanaume ambaye anaeleweka, ili hata mwanaume huyo akikutana na baba yake kidogo asije akadhalilika. Ehe, nilijibu kwa pupa sana na kuonyesha kwamba nilikuwa na hamu ya kujua kila kitu kilichoendelea. Akatabasamu na kuendelea. Mimi ndipo nikamwonyesha kwako. What? Ndiyo. Unamaanisha nini? Mimi ndio niliyefanya mpaka Penny akakutafuta. Sijakuelewa bado, unamaanisha nini yani? Mimi nimekujua wewe hata kabla ya Penny na nilikuwa shabiki wako mkubwa sana. Nimesoma simulizi zako nyingi tu na tena mpaka kwa kununua, japo nilikuwa natumia namba nyingine ambazo usingenijua. Nilikuwa naona namna ambavyo unavyoandika makala za kuhusu mapenzi, kuhusu maisha, namna ulivyokuwa smart kuwajibu watu wanapokuuliza maswali. Niliona kwamba wewe ni mwanaume wa tofauti sana na ulikuwa na kila sifa ya kuwa mume bora. Kwa mara ya kwanza nilitamani sana uwe mwanaume wangu, na nimetumia muda mrefu sana kufanya tafiti juu ya hilo. Lakini alipokuja rafiki yangu na kuhitaji msaada wa kumsaidia kumpata mwanaume wa kumfanya aachane na Karim, basi sikuwa na namna zaidi ya kumuonesha kwako, maana niliona mnaendana kwa vitu vingi sana. Wote wawili mnapenda sana watoto, mnapenda sana kusoma, lakini ni watu wenye mawazo mapana sana kuhusu kuiwaza kesho. Hivyo niliona kwamba kwa vitu vingi mnaendana na mnapaswa kwa wote. Hapo ndipo hata Penny akaanza kukufuatilia sana, tena akawa anakesha kabisa kusoma makala zako na kuangalia kila picha yako ambayo ulikuwa unaiposti. Hakuishia hapo tu, alifanikiwa mpaka kufuatilia hapa unapokaa. Kwa msaada wangu, kuna siku akawa anakuja anasimama na gari mahali au anakuangalia tu na kukufuatilia kama hakuwa mtu wa wanawake sana. Na baada ya kujiridhisha hilo, ndipo akakutafuta sasa ili muweze kukutana. Yale maelezo yalinifanya nikachoka. Yaani kumbe walikuwa wananijua muda mrefu sana, na ndio sababu hata Keti kufika haikuwa kazi ngumu. Kweli ya duniani ni mengi. Sasa kwa nini haukuniambia kwamba unanipenda mpaka ukaruhusu nikampenda rafiki yako? Niliuliza nikijifanya kumtupia lawama yeye kabla hajanitupia mimi. Kisicho riziki siku zote huwa akiliki, na bahati ya mwenzio huwezi kuilalia mlango wazi. Ujio wa Penny kwenye maisha yako ulinipa jibu kwamba haikuandikwa mimi kuwa na wewe. Ujio wake kivipi wakati umeniambia kwamba alikuwa anatafuta mtu wa kumlipa? Maana yake anahisi anaweza kununua moyo wangu kwa pesa na kwenda zake, si ndio? Ndiyo, hilo ndilo lilikuwa lengo lake kubwa, lakini baadaye akajikuta amekupenda kweli. Sasa kama ananipenda kweli, kwa nini anipe mtihani kama hii ya ajabu ajabu? Yule ni mwanamke smart sana, na usisahau kwamba yeye ni mtoto wa rais. Pia hatakiwi kukurupuka kufanya maamuzi. Licha ya kupenda, kuna vitu ambavyo alitakiwa kujiridhisha kwanza kabla ya kukufungukia tu kiurahisi. Kwanza ajue uvumilivu wako, na kikubwa awe na uhakika kama hata wewe unampenda, ndipo sasa atakukutanisha na Karim.
Sasa huko si ni kwenda kujidhalilisha tu. Mimi nina nini cha kwenda kunilinganisha na mtoto wa waziri mkuu? Una utajiri mkubwa sana wa akili kichwani mwako, na hicho ndicho kitu ambacho Karim hana kabisa kwenye maisha yake. Na swala la ndoa limeingiaje sasa? Mipango yake ni kwamba anataka akikutambulisha tu kwa Karim, akupeleke kwa baba yake, kisha muoane haraka sana. Kukutana na rais tena? Niliongea nikiwa natetemeka sana, maana ilinishtua mno hiyo. Bro, acha uoga, kula mali safi ile upate maisha na kizazi chako, shauri yako. Maneno yake aliyatamkia kwenye masikio yangu, hivyo akanitekenya na kujikuta tunaingia kwenye huba tena ambalo lilitufikisha mpaka asubuhi alipofanikiwa kuondoka. Nilishukuru sana Mungu kunipa ujasiri wa kuweza kumkubali Keti kwa yale ambayo aliyataka yeye, kwani huenda nisingeyajua yote hayo ambayo alikuwa ameniambia siku ile. Kumbe hata mimi nilikuwa napendwa sana tu. Ilikuwa ni kumaliza mtihani mdogo tu kuweza kufika ikulu kwa baba yake. Aisee, nilicheka kwa sauti kubwa sana huku nikiwa na furaha isiyokuwa ya kawaida. Pia nilikuja kujua kwamba kumbe Keti alikuwa ni mtoto wa mama yake mdogo na Penny, hivyo alikuwa ni mtu na dada yake. Ujio wa Keti ulifungua milango mipya ya mafanikio yangu kwa Penny, kwani alinipa ratiba nzima ya mwanamke huyo, na hususan siku ya 35 ambayo ndiyo siku maalum aliyekuwa anapanga kumwonyesha Karim huyo mpenzi wake mpya, ambaye alinipa zile siku 35 ambayo yalikuwa ni masaa 840, kwa sababu ndio muda ambao naye alipewa na Karim kwamba ahakikishe anamuonyesha huyo mwanaume ambaye anampa wazimu, na mwanaume huyo lazima awe anamzidi kila kitu ili akubali kuachana naye, vinginevyo alikuwa anaenda kumwoa na wazazi hawakuwa na shida. Kama sio Keti nisingejua yote hayo, maana nilipewa mitihani ambayo mambo ya ndani mimi ndiye nilipaswa kuyafuatilia na kuyajua kwamba yanafanyika wapi na yanafanyikaje. Hivyo ningejikuta naanza kuifuatilia sana siasa ili nisicheze mbali na urembo wa Penny na ratiba zake kwa ujumla. Basi bwana, mwanaume mimi nilianza kwanza na kuandika kisa kifupi cha mwanamke ambaye nilimpenda sana. Nilielezea sifa zote ambazo alikuwa nazo yeye, ila nikaandika kwamba ubaya ni kwamba siwezi kumpata kila ninapohitaji kwa sababu yeye ni top official daughter, ila nipo tayari kufa kwa ajili yake yeye, na nakiri wazi mbele ya ulimwengu kwamba nampenda sana kama zawadi ya happy birthday kwake. Halafu nikamaliza kwa kusema kama yeye atakuwa Bonnie, basi mimi nimekubali kuwa Clyde na mhalifu mwenzie tukamatwe wote. Tena nikasisitiza kwamba mimi ndiye Romeo, nitakufa kwa ajili yake Juliet wangu. Nadhani hata yeye alishangaa sana kwamba nilijua vipi kuhusu ile siku ya muhimu ya kuzaliwa baada ya kuipata makala ile fupi ya maandishi ambayo nilimtumia, maana hakuwahi kabisa kuniambia hivyo. Akawa amenipigia simu, na pale ndipo nilipojichukulia pointi zote tatu kama sio nyota tano kwa kumwelezea namna nilivyokuwa najihisi juu yake yeye. Nilimkumbusha namna alivyokuwa mwanamke mrembo sana hapa duniani na alikuwa anastahili kila lililokuwa zuri mbele yake yeye na kwa namna yoyote alivyokuwa. Lakini sikusahau kumkumbusha namna nilivyokuwa nimezama kwenye huba zito ambalo sikuwa na ujanja wa kuweza kujitoa, na yeye ndiyo ambaye alikuwa tiba yangu ya pekee kabisa ya mimi kuweza kutoka nikiwa salama ndani ya gongwa hilo zito, na kumsisitiza kwamba nilitenga muda wangu kumwandalia simulizi hiyo fupi ambayo niliandika kwa ajili yake ili ajue kwamba ni kwa namna gani yeye ni muhimu sana kwa upande wangu. Penny alilia sana siku ile, alitoa machozi huku akiongea kwa uchungu namna alivyokuwa akinipenda na kuzama kwenye bahari nzito ya huba langu. Niliangalia kwenye tarehe, ilikuwa ni siku ya 25 tu kukamilisha zile siku 35. Sasa nikashangaa, mbona ananijibu mapema? Kwa nini? Hapo ndipo ikanipa sababu kwamba ni kwa nini alikuwa ananifungukia hilo jambo kabla hata siku hizo 35 kutimia. Penny alidai kwamba kwenye maisha yake wanaume wengi wamekuwa wakimtamani sana kwa sababu ya ile nafasi aliyonayo, huku wengine wakiyatamani yale maisha. Alidai huenda idadi ya waliomtongoza wakafika hata 500, huku wengine wakiwa wanaigiza maisha ili tu ampate mrembo huyo, kitu ambacho kilikuwa ni tofauti sana kwangu. Licha ya kunitafuta yeye mwenyewe, lakini bado sikujikweza kabisa kuanza kuigiza maisha. Mimi nilibaki ni yule yule tu wa siku zote, licha ya kujua kwamba binti wa rais ananihitaji, lakini sikukengeuka kabisa. Hivyo jambo hilo likampa furaha kubwa sana. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Febiani Babuya anayepatikana kwa nambari za simu 0621567672, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana pia kupitia nambari 0757567253. Tunaagana ndani ya Simulizi Club, lakini nakukumbusha tu usisite kuendelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, YouTube, Instagram, Facebook na kwingineko. Tunatumia jina hilo la Simulizi Club. Tupigie pia simu kupitia nambari 0743217523. Kwa heri kwa sasa.
Wash away all the pain of yesterday.